بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. وبالسند المتصل إلى الإمامين السيدين الشريفين الجلالين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaanza mwanzo wa Suratul Kahfi. Leo ni mwanzo wa Suratul Kahfi. Sura hii imeteremshwa Makka na ina aya 110. Imeteremshwa baada ya Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Na zimekuja riwaya kwamba sura hii imeteremshwa yote kwa pamoja. Katika miongoni mwa sura ambazo ziliteremshwa kwa pamoja, basi hii ni mojawapo. Tutakuja kuona katika fadhail za sura hii pale tutakapoelezea faida mbalimbali za aya zetu za leo. Kwanza tupite kuona aya ambazo tutakazozisoma leo, halafu tuangalie Jalalaini amepita vipi, tutabaruki kama ada yetu, Halafu tena tutaogelea kwa namna Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Anasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, bismillahir rahmanir rahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillahi alladhi, shukrani njema zinamstahikia, shukrani njema na sifa nzuri zinamstahikia Mwenyezi Mungu, Mola ambaye anzala ala abdihi alkitaba, amemteremshia mja wake Muhammad Qur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, na hakuifanya hii Qur'ani kuwa inakwenda kombo, ina makosa wala inagongana wenyewe kwa wenyewe. Qayiman, bali hii Qur'ani imenyooka, iko sawa sawa, haina tofauti ndani yake. Mustaqiman qayiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu. Lengo la Qur'ani imeletwa kwetu sisi kuja kuwahofisha watu makafiri kwamba kuna siku ya Kiyama, kuna adhabu kwa wale wenye kuikadhibisha hii Qur'ani. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, lakini lengo la pili ni kuwapa bishara njema wale waumini ambao ndio sisi na ambao wanatenda matendo mema, kwamba anna lahum, kwamba wao siku ya Kiyama ajaran hasana, watapata ujira uliokuwa mzuri kabisa ambao ni pepo. Allahumma ja'alna minhum. Makithina fihi abada, hao watu wema watakaa humo peponi milele. Wayundhira alladhina qalu, na vile vile hii Qur'ani imekuja kuwapa onyo na kuwakemea wale makafiri wenye kudai ittakhadha Allahu walada, Mungu amejichagulia watoto, Mungu ana mtoto. Makafiri wanaosema maneno hayo ni Makuraishi wa Makka, Mayahudi na Manasara. Wote hawa wamesema kwamba Mungu ana mtoto. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim, hayo wanaoyadai hawana ilmu nayo kabisa, wala hawana dalili yenye kuthibitisha hilo, ni khayali.
Si wao wenye elimu wala wazee wao wanaowapokea kutoka kwao yale masanamu yao. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ni madai machafu kabisa yanayotoka katika ndimi zao. In yaquluna illa kadhiba, hayawi madai hayo isipokuwa ni uongo uliokuwa mbaya kabisa. Falaallaka bakhi'un nafsaka, basi ewe Muhammad usije ukaidhuru nafsi yako kwa kuwa na huzuni kubwa. Ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, kutokana na kule kwa kukataa kwao Makureishi wa Makka kukubali wewe kwamba ni mtume wa haki, usije ukajidhuru na huzuni yako kwa vile tu hawaikubali Qur'ani. Usije ukafanya kosa hilo. Bakia na imani yako iliyokuwa nzuri, bakia na itikadi yako iliyokuwa sahihi, kazi yako iendelee pale pale. Wakikuacha, wakiwa wanakupinga, wewe endelea na kazi yako. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumejalia hapa duniani kila kilichopo duniani kuwa ni pambo la dunia. Linabluwahum, ili tuwape mtihani wanadamu, ayuhum ahsanu amala, ni nani kati ya hao watakaokuja kunufaika na haya mapambo ya dunia, tumuone ni nani ataghurika nayo na nani atakayekuwa ana matendo mema. Wa inna, na hakika sisi, Mwenyezi Mungu anasema, pamoja na kwamba tumeitia mapambo dunia, tumeitia kila starehe kwenye dunia, la jailuna ma alaiha sa'idan jurza, baadaye huja kuiamulia dunia hii ikawa ni ardhi iliyokuwa yabis, wala hakioti kitu, kama chuma. Hayo yote ni maamuzi yetu na yote hayo ni makadiri yetu. Dunia hii hii inakuwa ni sehemu ya bustani, lakini dunia hii hii tunaigeuza inakuwa ni sehemu iliyokuwa kama jangwa, hakuna kinachomea. Hizi ndo aya zetu za leo, aya 8. Tumeziweka kusudi iwe kama ni sehemu ya mukaddima ya sura yetu, ijapokuwa yamo mengi ndani yake tunataka kuyazungumza, lakini twende katika uslubu kama huu kwa sababu sura hii ina visa, na mara nyingi tukizungumza visa ni vizuri vile visa tuvigawe vizuri, isiwe tunavinyima haki yake. Katika aya zetu hizi turudi katika Jalaleni, kwa wale wanaoshika Jalaleni, Alhamdu ay wa huwa alwasfu liljamili biljamili thabitun, ni wasifu wa jambo lilokuwa zuri, wasifu uliokuwa mzuri wa kumpa Mwenyezi Mungu, yeye tu ndo anostahiki, unaothibitika kwake sifa hiyo. Alhamdu, huwezi kumshukuru binadamu mwingine ukasema nimekushukuru kwa njia ya hamidtuka. Alhamdu ni ya Mwenyezi Mungu tu. Binadamu utamwambia ashkuruka na kushukuru. Sifa ya alhamdu ni yake yeye jalla jalalu peke yake. Lillahi ni yake mwenyewe jalla jalalu taala aliyetukuka. Wa hal almuradu, na je muradi wa Mungu kuanza hivi na akatujulisha alhamdulillah, je muradi wake al-i'lamu bidhalika lilimani bihi, kwamba anatujulisha Mungu hivi ili tuamini kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndo anastahiki kushukuriwa, au thanau bihi, au lengo la Mwenyezi Mungu ni kujisifu tu mwenyewe na kutuambia na sisi tumsifu, au huma, au malengo yote mawili yapo, kwamba anatuambia Mungu kwamba sisi tunapaswa tuamini kwamba Mungu ndo anastahiki kushukuriwa na Mungu ndo anastahiki kusifiwa, na sisi tumshukuru na sisi tumsifu, yote mawili. Anasema ihtimalatun, zote ihtimali zinaingia. Afyaduha athalith, ihtimali ya tatu ndo bora zaidi. Ipi? Yote mawili yakusanywe, kwamba lengo ni kujisifu mwenyewe Mwenyezi Mungu na mwenyewe kutufahamisha kwamba yeye ndo anastahili kusifiwa na kutuambia sisi kwamba tumsifu yeye na tumshukuru yeye na si mwingine wa kushukuriwa, yeye mwenyewe jalla jalal peke yake. Alladhi, Mola ambaye anzala ala abdihi Muhammad, Nabi Muhammad amemteremshia alkitaba alquran.
Walam yaj'al lahu ay fihi, hakujalia, hakufanya ndani ya Qur'ani iwaja ikhtilafa, hakuweka ikhtilafu ndani ya Qur'ani. Wenye ikhtilafu ni sisi wanadamu tunaosoma tukafahamu ufahamu miwili mitatu katika aya moja, lakini dhati ya Qur'ani haina ikhtilafu au tanaquda, au hakuna kujigonga katika Qur'ani, ukaambwa aya moja usiku aya nyingine mchana, aya moja ukaambwa haifai, aya moja ukaambwa inafaa, hakuna. Waljumlatu halun min alkitab, na hii jumla nzima iliyokuja hapa yote imekuwa ni hali ya kitabu, yani Mwenyezi Mungu kateremsha Qur'ani hali ya kwamba hii Qur'ani haina ndani yake migongano, iko straight, qayiman mustaqiman, iliyonyoka. Halun thaniya, hii ni hali ya pili, yani hii Qur'ani imekuja katika hali ya kwamba imenyoka, haina chochoro chochoro. Muakkada, imetiliwa taukidi na ile hali ya kwanza. Liyundhira ay yukhawifa bilkitabi alkafirina. Hii Qur'ani Mtume amepewa ili aje awagombe na kuwahofisha makafiri kwamba kuna adhabu, ba'san adhaban, ba'san, kwamba kuna adhabu kali, shadidan, kali kabisa, min ladunhu min qibalillah. Kisoma ndani ya Qur'ani unakuta aya zinaelezea adhabu za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa kila mwenye kupinga amri zake. Lakini wayubashira almu'minina, vile vile ina upande wa pili kuwabashiria waumini, alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada, watakaa humo milele. Huwa aljanna, amesema nayo ni pepo hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wayundhira alladhina, wayundhira min jumlati alkafirina, yani imekuja kuwaonya Qur'ani inakuja kuwaonya makafiri ambao wamesema Mungu ana mtoto. Ma lahum bihi bihadha alqawli, hawana katika masemo yao hayo na usemi wao huo na madai yao hayo, min ilmin, hawana ilmu yoyote. Wala liabaihim min qablihim alqailina lahu, wala wazee wao waliosema kabla yao maneno kama hayo hawana dalili yoyote. Kaburat adhumat, kaburat bimaana adhumat, kalimatan ni maneno yaliyokuwa mazito machafu, takhruju min afwahihim, yaliyotoka katika ndimi zao. Kalimatan tamyizun, ni tamyizi kwamba kuonyesha hayo madai walioyatoa ni maneno machafu kabisa. Bora wangesema mengine kuliko maneno haya, kudai kwamba Mungu ana mtoto. Mufassirun lildhamiri almubhami walmakhsusi bidhammi mahdhufun, ay kaburat maqalatuhum almadhkura. Hiyo ndio tafsiri yake. Yamekuwa maovu maneno yao hayo yaliyotajwa nyuma ya kudai kwamba Mungu ana mtoto. In ma yaquluna fi dhalika illa maqulan kadhiba, haijawa hayo madai walioyatoa isipokuwa ni maneno yaliyokuwa ya uongo, hayana mashiko. Falaallaka bakhi'un muhlik, basi ewe Muhammad usije ukajiangamiza mwenyewe kwa kujidhuru nafsaka, kwa kuidhuru nafsi yako. Ala atharihim min ba'dihim, ay ba'da tawallihim anka, kwa kukukataa wewe, kwa vile wao wanakukataa wewe, wanakupa mgongo, hawataki kukufuata wewe, usije ukajidhuru. In lam yu'minu, ikiwa hawataki kuamini, bihadha alhadithi ay alquran. Kwa hivyo moja katika majina ya Qur'ani ndani ya Qur'ani ni alhadith. Qur'ani na majina miongoni mwa majina yake ni alkitab, alquran, albayan, albayina, alfurqan, si ndio? Moja katika majina hayo alhadith. Aya hii hapa imesema in lam yu'minu bihadha alhadithi, kama hawaamini maneno haya ya Qur'ani. Japokuwa sisi katika sheria ya Kiislamu ukisema Qur'ani inahesabika ni hii, na ukisema hadithi itahesabika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au matendo yake, imma maneno yake au matendo yake au simulizi zilizotokezea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kwa maana ya kifani, lakini maana ya kilugha yawezekana hadithi ikawa kwa maana ya Qur'ani kama hapa ilipokuja. Asafa ay ghaidhan wa huznan minka, usifikwe na huzuni ewe Muhammad, anaambiwa na Mola wake, anatulizwa. Lihirsika ala imanihim, kutokana na kwamba unapupa, unataka watu wako waamini mara moja. Wa nasbuhu ala almaf'uli lahu, hii imetoa nasbu kutokana na kwamba hiyo ni maf'uli lahu. Mambo ya nahwu, matulabu alilmu wanaosoma nahwu ndio wananufaika nayo hayo. Inna, hakika sisi, ja'alna ma ala al-ardi, tumejalia vilivyopo katika ardhi hii dunia tulionayo hii. Mungu anasema minal hayawani zina, tumejalia mapambo miongoni mwa hayawani, wanyama, wanabati na mimea, washajari na miti, wal anhari na mito, wa ghairi dhalika. Yote haya Mungu anasema tumejalia zinatan laha, tumejalia kuwa ni pambo la dunia. Jamani, tumefahamu uzuri hapo eh? Baadhi ya wanavyuoni wameuliza suala kisha wakajibu wakasema miti ni sawa pambo, hata majabali na milima inawezekana ikawa ni pambo, au sio? Mito ni mapambo, lakini jamani, umuone simba itakuwa pambo na nyoka mbele yako? Si utamkimbia wewe chui eh? Pambo lake linakuwa vipi? Tutakuja kuzungumza vipi linakuwa pambo lake. Zinatan laha. Ulimwengu wa sasa hivi chui na simba mapambo, maana amewekwa kwenye makeji, watu wanakwenda wanalipa pesa hasa kwenda kuwatazama, wanawalisha, wanawashika mikono. Pambo si pambo? Binadamu huyo kamfanya simba aregee, yani simba amekuwa kambuzi. Simba huyo simba hasa ndio binadamu alivyokaa. Hakuna kitakachomshinda isipokuwa kumtia kiungo, kukitia roho, hiki kitamshinda, lakini mengine yote ataweza kufanya. Ilmu atakuwa na Mwenyezi Mungu, ama ruhu imezuiliwa. Zinatan laha linabluwahum, ili tuje kuwapa mtihani, ay linakhtabira nnasa, tuwape mtihani watu, linadhirina ila dhalika, wenye kuangalia hiyo dunia na kuishi nayo na kustarehe nayo. Ayuhum ahsanu amala fihi, ay azhad lahu, ni nani ambaye atakuwa anaipa mgongo dunia na nani ataielekea dunia kuzama. Maana ukielekea dunia maanake unazama tu, na ukiipa mgongo dunia maanake utaishi kwa kunufaika kwa yale yaliyokuwa lazima ukaishi nayo. Wa inna lajailuna ma alaiha sa'idan jurza sa'idan futatan juruzan yabisan la yumbitu, sisi vile vile ndio wenye kuifanya ardhi hii baada kuwa ni pambo yenye kumea mimea mbalimbali ikawa na rutba ardhi yake, lakini vile vile ndio tunaokuja tukaondoa yote hayo tukaifanya ardhi hiyo ikawa ni yabis, hakioti kitu, kama shaba imewekwa kwenye ardhi hivi inavyokuwa shaba imekusha kazi. Basi yote hayo ni kazi ya nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hizi jamani ndo aya zetu za leo. Tuje katika kupata yaliyomo katika sura hii. Yaliyomo yako mengi, lakini tuanze hatua kwa hatua. Tutaanza kwanza na mukaddima mfupi wa faida zilizomo ndani ya sura hii, kwa sababu ni katika sura adhim, na tunapoanza mwanzo wa sura tukakuta sura ile imetajwa, zina hadithi za Mtume na ina habari ndefu za ndani, lazima tuizungumze. Tuzungumze mambo matatu: fadhila za sura yenyewe husika, tuzungumze uwiano baina ya sura iliyotoka nyuma na sura hii, tujue namna kuunganisha, kisha tujue kilichomo ndani ya sura hii. Mambo mangapi hayo? Matatu. Halafu ndo tutaanza kuona aya zetu zimezungumza nini. Tukianza mwanzo wa sura vizuri, ile sura nzima tunaizunguka, tunaipiga picture. Kwa hiyo tunapokuja kuisoma tunakuja kuyaona yale ambayo yamezungukwa. Sura hii kama ilivyopokewa imeteremka katika hali ya kwamba ni sura iliyoteremka pamoja. Imepokewa sura hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisimulia namna gani imeteremshwa.
Akaelezea kwamba mnajua kwamba sura hii imeteremshwa pamoja na malaika 70,000. Suala hilo, mnajua kwamba sura hii imeteremshwa wakati inateremka na Jibril alayhi salam, imeteremshwa na malaika 70,000 wanaileta duniani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kujua namna gani utukufu wa sura hii. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameisemea sura hii, Suratul Kahfi, kwamba ni sura ambayo mwenye kuisoma katika siku ya Ijumaa basi Mungu anampa nuru mja huyo. Akasema katika riwaya iliyokuwa sahihi kabisa, man hafidha, riwaya Muslim na wengineo, man hafidha 10 ayatin, mwenye kuhifadhi aya 10 tu za mwanzo, min awali surati al-Kahfi, imeanza hapo kwanza. Mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo za suratul Kahfi, usima min ad-Dajjal, Mwenyezi Mungu atamlinda mtu huyo na Dajjal. Tunaanzia hapo, kisha tufike katika kuisoma sura nzima siku ya Ijumaa. Masihi Dajjal ni nani? Ni kiumbe ambaye atakuja kabla ya kusimama kiyama, na atakuja kuipotosha dunia na kila watakaopo duniani zama hizo, na atakuja kuitawala dunia. Watakaonusurika ni wachache sana katika waumini, asilimia kubwa watartadi, makafiri watabakia na kufuru yao, na Waislamu wachache watabakia na imani yao. Wengi watartadi kutokana na fitna atakayokuja nayo. Isipokuwa riwaya zimekuja Madina hatuweza kuingia. Sasa mji wa Madina tutaingia wangapi? Na zimekuja riwaya katika pembezoni mwa Madina kutakuwa na malaika, akikurubia Masihi Dajjal anafukuzwa Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Atakayekuja kumuua Masihi Dajjal ni Nabii Isa alayhi salam, kama tulivyozungumza katika darsa zilizopita. Kiumbe hiki ni kiovu. Baadhi ya wanavyuoni wamesema Masihi Dajjal pamoja na kwamba ni kiumbe kitakuja mwisho wa dunia kama ni mtu, lakini zama hizi tunazoishi nazo hizi tayari maandalizi ya kuja kwa Masihi Dajjal tunayaona. Kivipi? Anasema kuna system, anasema wasomi wataalamu, system ya ulimwengu inavyoongozwa sasa hivi inawapeleka watu waliokuwa waumini wanaingia kwenye kufuru na waliokuwa makafiri wanabakia kwenye ukafiri. Kivipi? Ndio pale unapoambiwa dola chungu mzima duniani, serikali chungu mzima zinalazimishwa, lazima mkubali mambo ya ndoa za watu wawili wawili, lazima mkubali kufanya kitu fulani, lazima hiki hatutaki, hiki tunataka, fanyeni hivi, hiki msifanye. Kuna amri zinatoka sehemu, au sio? Huko zinakotoka sehemu si mtu mmoja, ni nidhamu, system ya ulimwengu inayotawala. Ile system imekuwa kama ndio maandalizi ya kuja huyo Masihi Dajjal, yani kama kwamba anaandaliwa mazingira, akija kazi inakuwa ndogo tu kwake. Ndio makafiri wanavyotupeleka katika ulimwengu wetu huu. Sasa ili unusurike na hizi fitna za tulizonazo sasa hivi na fitna zilizokuja huko za Masihi Dajjal, nini cha kufanya? Basi kwanza ni kusoma aya 10 na kuzihifadhi za Suratul Kahfi za mwanzo, miongoni mwa hizo ambazo tunasoma leo. Nyingine ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Katika hadithi zimekuja riwaya sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kahimiza baada ya kusoma tahiyatu ya mwisho kwenye sala zetu, ni bora mtu asome Allahumma inna na'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi nari wa min fitnati almasihi dajjal. Ni dua ambayo tunatakiwa tuisome: ewe Mola, mimi najilinda kwako na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto na adhabu ya fitna ya Masihi Dajjal. Hii fitna ya Masihi Dajjal mimi isinikute. Unamwomba Mwenyezi Mungu isikukute kwamba uwe ushaondoka duniani. Usije ukajitia ujabari kwamba mimi nataka niwepo hai nipambane naye, humwezi.
Sasa akitokezea Masihi Dajjali na fitna yake, na wewe upo duniani, ili asikudhuru na fitna zake, mwenye kuhifadhi aya hizi 10 za Suratul Kahfi za mwanzo, Mwenyezi Mungu atamlinda na fitna nani? Masihi Dajjal. Kwa maana mtu huyo atanusurika. Na riwaya nyingine vile vile ya Ahmad na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qaraa al-ashra al-awakhir min surati al-Kahfi. Hadithi ya pili Mtume akasema aya 10 za mwisho. Hadithi ya mwanzo aya 10 za mwanzo, hadithi ya pili aya 10 za wapi? Za mwisho. Usima min fitnati dajjal, atahifadhiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na fitna za Masihi Dajjal. Ina maana sura hii ina mambo ndani, ina siri. Na kuna riwaya nyingine zimekuja, man qaraa, ya mwanzo man hafidha, mwenye kuhifadhi. Hii ya tatu man qaraa, yani wewe kila siku ukichukua msahafu ukisoma aya 10 za mwanzo za Suratul Kahfi, ukasoma na aya 10 za mwisho, ushanusurika na Masihi Dajjal. Aya 20 tu ukizisoma, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na fitna za Masihi Dajjal. Lakini kuna ile fadhila ya nuru niliyoizungumza, ambayo nuru hiyo ni kwa mwenye kuisoma sura nzima. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi akasema, man qaraa al-kahfa fi yaumi al-jum'ati, mwenye kusoma Suratul Kahfi, ndio hii tulionayo, tunataka tuanze nayo, akaisoma mwanzo mpaka mwisho katika siku ya Ijumaa, alaa lahu minan nuri ma baina aljum'ataini, Mwenyezi Mungu atamurikia nuru, atamnawirisha mja wake huyo baina ya Ijumaa na Ijumaa ya pili. Yani wewe wiki nzima unang'ara. Mwenye macho ndo ataona, sio kuwa na macho hawezi kuona nuru ulionayo. Mara nyingi ukiambiwa utapewa nuru, si maana yake nuru watu wakaiona wanatembea kama jua. Ni nuru kwa maana Mungu atakujalia uongofu, atakulinda, atakuhifadhi na kila balaa. Nuru itakuwa inaingia kwenye moyo wako, unakuwa ni katika waja wema. Riwaya hii imezungumzia mwenye kusoma Suratul Kahfi mchana, yani siku kuanzia alfajiri ya siku ya Ijumaa mpaka magharibi yake, mwenye kusoma Suratul Kahfi mara moja tu. Riwaya ya pili imekuja ya Imamu Darimi wal Baihaqi, man qara'aha lailatal jumaa, mwenye kuisoma Suratul Kahfi usiku wa kuamkia Ijumaa, adaa lahu minan nuri ma bainahu wa baina albaiti alatiq, Mwenyezi Mungu atamtia nuru mja wake huyo, nuru ambayo itakuwa inang'aa kutoka aliko yeye mpaka Makka. Kwa tafsiri ya mwanzo tukisema Baitul Atiq ni Makka, kwa sababu imekuja katika Qur'ani waliyatawafu bilbaitil atiq, yani al-Kaaba. Na ukitafsiri Baitul Atiq kwa maana al-Baitul Ma'mur, Baitul Ma'mur ni msikiti ambao uko katika mbingu ya saba. Huu ni msikiti maalumu uko huko ambao yasemekana kwa kutokana na riwaya mbalimbali, usawa uliokuwepo kwenye msikiti huu huko mbinguni ndio usawa uliokuwa kwenye Al-Kaaba kwa duniani. Katika msikiti huu kila siku wanaingia malaika 70,000 kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wakisha kutoka hawarudi tena mpaka kiyama. Wanaingia wengine 70,000, hawarudi tena, hawapati nafasi ya kutaka kufanya tena ibada katika msikiti huu kwa mara ya pili. Mpaka lini? Mpaka kiyama, hawapati tena. Wanakuja wengine kila siku 70,000. Kwa hivyo ukitafsiri kwa maana hiyo, ukitafsiri kwa maana ya duniani, muhimu mwenye kusoma usiku wa kuamkia Ijumaa, basi atamurikwa, atakuwa na nuru mja huyo. Na kuna riwaya nyingine zimekuja, mwenye kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa, Mwenyezi Mungu atamhifadhi mja huyo na mabalaa mbalimbali na atamuongezea siku 3. Yani Ijumaa mpaka Ijumaa plus bonus ya siku 3, siku 10 jumla. Zote hizi ni riwaya zinazungumzia Suratul Kahfi. Usunna wake Wanavyuoni wakasema uchache uchache kabisa basi usome mara moja siku ya Ijumaa, na bora zaidi usome kabla ya khatibu kupanda kwenye membar. Lakini ukisoma asubuhi, ukisoma mchana baada ya sala ya Ijumaa, ukisoma jioni, ukisoma usiku wake Alhamisi usiku baada ya magharibi pale, ukisoma kule, fadhila umepata na umo katika hao waliokusudiwa kupata fadhila hizo. Nadhani tumefahamiana eh? Na ubora wake ni kukithirisha kadri utakavyoweza kusoma mara nyingi, na uchache wa wingi ni kusoma mara tatu. Mara moja ukasoma usiku wake na mara mbili ukasoma siku yenyewe. Haya yote hayo kama hatuyawezi, soma mara hii mara moja tu basi, nayo hiyo kuna mtu inampiga chenga. Hakadha. Kuna wengine watasema inakuwaje lakini tuambiwe tuisome sura hii na hatuijui maana yake? Wewe soma tu, hii sura yenyewe ina siri. Ndio sasa wanavyuoni wengine wakaja wakasema hivi, wakajiuliza kwenye wanavyoandika vitabu vyao, wanasema katika maajabu ya sura hii, kwanza unanusuriwa na Masihi Dajjal, lakini katika visa vilivyotajwa ndani ya sura hii hakuna kisa cha Masihi Dajjal kwa urefu. Pametajwa Yajuju wa Majuju, pametajwa Ashabul Kahfi, au sio? Lakini tizama inakwenda kukinga mambo mengine. Ina siri gani sura hii ndani yake? Mpaka leo hakuna aliyotoa jawabu la mkato, kwa sababu ni siri anayejua mwenyewe Jalla Jalalu. Sisi kwetu madhal aliyosema ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hadithi ni sahihi, kwetu sisi ni kufuata na kuwa na itikadi kwamba hii sura ina kinga kwa nguvu ambazo amezipa nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hivyo tuisome tunufaike nayo sura hii. Hizo ni katika fadhaili zake, lakini ni katika sura ambayo imeanzia na alhamdulillahi, aya ya mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu aliposema alhamdulillahi. Sura hizi ziko chache ndani ya Qur'ani, ni suratul Fatiha, ni suratul An'am, suratul Kahfi ndo hii, suratu Saba na suratu Fatir. Sura zilizoanzia na nini? Alhamdulillah. Ina maana yake kuanziwa na alhamdulillah, kama zilivyokuja sura zimeanziwa na sabbihi, yusabbihu lillahi, sabbaha lillahi, sabbih isma rabbikal a'la, subhana alladhi asra, si ndio? Tumezungumza mwanzo wa surati Bani Israil, kwa hikma gani Mwenyezi Mungu kaanza sura hii kwa kusema subhana, na fadhila za neno hili subhanallah tumezungumza kule. Hapa leo tutakuja kuzungumzia alhamdulillah, lakini kabla hatujaenda huko tuone uwiano wa sura hii na sura iliyotoka nyuma na yaliyomo katika sura hii kwa ufupi. Uwiano wake ni huu ufuatao. Sura ya mwanzo kabla yake ni suratu Bani Israil, imeanza na subhana. Sura inayofuata imekuja alhamdulillah. Na mara nyingi katika dhikri iliyokuwa mara nyingi kwenye riwaya za Mtume zimekuja kushajiishwa dhikri mbili, subhanallah wa bihamdihi. Siku zote ukimsabih Mwenyezi Mungu kwa kumtukuza, alafu unafanya nini? Unamshukuru yeye. Kwa hivyo subhana inakwenda na alhamdu. Kwa hivyo kuja subhana surati al-Isra kisha ikaja alhamdu ni mnasaba. Lakini vile vile aya za mwisho za suratu Bani Israil au suratu al-Isra, aya za mwisho ambazo jana tumesoma imekuja nini? Waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada. Sitakumbuka, ndio aya ya mwisho ya surati. Mwenyezi Mungu anasema nasema alhamdulillah. Ukishakuambiwa sema alhamdulillah, kinachofuata ni kipi? Si useme basi, ndio aya inaanza mwanzo alhamdulillah. Unaoiana hapo? Mwenyezi Mungu kaamrisha aya ya mwisho za sura Isra, sema alhamdulillah. Ukianza aya ya mwanzo wa sura Al-Kahfi unasema alhamdulillah, yani unaitekeleza ile amri. Ndio katika uwiano wa hizi sura. Lakini vile vile katika uwiano, aya hii imekuja sura ya mwisho imekuja kupinga kwamba Mungu ana mtoto, akasema waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh lahu walada, sema Shukurani njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye hakujiwekea mwenyewe mtoto. Kwa hivyo anapinga kuwa Mungu ana mtoto. Na aya zetu hizi za mwanzo leo tulizozianza, tumeanza kuwakanya wale makafiri kwamba hakuna kusema Mungu ana nini, ana mtoto. Tayeb. Lakini vile vile kuna faida maanawi iliyokuwa imejificha yenye kuonyesha uwiano baina suratu Isra na suratul Kahfi. Ya kwanza, suratu Isra imezungumzia safari ya mtume kuchukuliwa kwenda zake mbinguni. Kwa hivyo ni safari ya kupaishwa, muujiza. Muujiza si muujiza, ni muujiza, lakini muujiza ule umetoka duniani umekwenda wapi? Mbinguni, si ndio? Kwa hivyo ni muujiza wa samawiya, umetoka duniani umekwenda mbinguni. Aliyoyaona kule, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe aya zetu. Kwa hivyo manfaa yanamrudi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari ile ilikuwa ni kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na uzito wa ile safari na kutokana na kwamba jambo lenyewe limekuwa la maajabu, ndipo Mwenyezi Mungu akaanza na subhana. Ukitaka kupinga sema hivi, subhana alladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu, chochote anaweza kukifanya mwenyewe. Ni kama neno la mshtuko. Sisi tukifikwa na jambo, bwana, unasikia bwana kuna treni imeanguka, utasema nini? Subhanallah, au sio? Kwa hivyo ni neno tunalitumia sisi kama la mshtuko, lakini kurejesha kwa Mwenyezi Mungu kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukio la Isra na Mi'raji ni la mshtuko, ni tukio adhimu la kitarehe, lilikuwa mnasaba kuanzwa kwa subhanallah. Haya, kwenye Kahfi kuna nini? Kahfi kuna kinyume. Huku tumesema safari ya duniani kwenda mbinguni. Kahfi ni safari ya kutoka jambo mbinguni kuja duniani. Jambo gani? Mwenyezi Mungu akasema alhamdulillahi alladhi anzala, ameteremsha. Kwa kule kuna kupaa, huku kuna kunini? Kuteremsha. Shukurani zote zinamsaidia Mwenyezi Mungu ambaye ameteremsha kitabu Qur'ani. Nacho ni katika maajabu. Hiyo Qur'ani ni katika muujiza, tena muujiza adhim, katika akbar almu'jizati alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Qur'an, ambao ni wanasema mu'jizatun khalida, ni muujiza utabakia mpaka kiyama. Lakini kwa nini basi, hikma gani ikaanza kwa alhamdu Mwenyezi Mungu? Kwa sababu manfaa ya Qur'ani yanawashukia wote waliokuwepo duniani. Tuwe makini uzuri. Manfaa ya Qur'ani yanawashukia nani? Sote tutanufaika na Qur'ani. Ukisoma Qur'ani unanufaika, ukifahamu Qur'ani unanufaika, ukifuata Qur'ani unanufaika, si ndio? Ukihifadhi Qur'ani unanufaika, ukinusuru Qur'ani unanufaika, ukiitoa sadaka Qur'ani unanufaika, ukiisomesha Qur'ani unanufaika. Kwa hivyo basi, kwa vile Qur'ani inatunufaisha, imekuwa mnasaba tuseme alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupa kitu cha kutunufaisha sisi duniani. Ndio pale Mtume akasema, man qaraa harfan fi kitabillahi falahu ashru hasana, falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, mwenye kusoma harufi moja ya Qur'ani anaandikiwa jema moja, na kila jema moja lina thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfu, Mtume anasema sikwambieni alif lam mim kwamba ni herufi moja, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, bali alifu ni herufi, lam ni herufi na mim herufi. Yani ukisoma alif lam mim, hata usiende dhalika alkitabu wewe, hapo tu ushafanya mema matatu kwa thawabu ngapi? 30. Ukisoma ndani ya Ramadhani thawabu zake zinakuwa maradufu. Jamani, hii si ndo hadia tuliopewa na Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusiseme alhamdulillah? Kwa hivyo ndio imenasibiana kuanza kwake Mwenyezi Mungu akasema nini? Alhamdulillah. Tuko sambamba mpaka hapo eh? Kwa hivyo mnasaba wa sura ya iliyopita nyuma na hii sura iko hapo. Lakini vile vile yaliyomo ndani ya sura hii yamo, ina visa vitatu vikuu. Ina visa vitatu vikuu na kuna visa vingine vidogo. Visa vitatu vikubwa, Cha kwanza kabisa ni kisa cha Ashabul Kahfi ambacho Mungu akipenda sisi tutakigawa kisa hiki kesho na kesho kutwa. Yani tutakigawa siku mbili kwa makusudi, kwa sababu yaliyomo ndani yake hizi aya zinastahiki kushereheshwa na kuelezewa yaliyomo ndani yake katika maani na asrar. Kisa cha pili ni cha Nabii Musa alayhi salam na yule mja mwema Khidri, kiko mbele huko. Kisa cha tatu cha Dhulqarnaini kiko mbele vile vile. Hivi visa vitatu vikuu, na hivi visa vitatu hivi navizungumza kabisa tujue vinahusu jamii nzima. Kisa cha kwanza kinawahusu wanadamu wanaoishi duniani, vipi waitetee dini yao na itikadi yao. So kisa cha Ashabul Kahfi. Kwa hivyo raia. Kisa cha Nabii Musa na Khidri kinawahusu matulabil ilmi na wanavyuoni, vipi wawe na adabu katika kutafuta ilmu na vipi waitumikie ilmu yao. Na kisa cha tatu Dhulqarnaini kinawahusu watawala. Si ndo dunia hiyo? Dunia imeingiwa na watu wangapi? Watatu. Tutakuja na raia, wanavyuoni, wasomi na watawala. Kwa hivyo visa vitatu vinawahusu, zinahusu tabaka tatu hizi. Tukizisoma kimoja kwa chengine, bila shaka mashekhe watakokuja watakuja kuogelea katika haya, hata kama hawatogusia kwa uslubu kama huu, lakini sisi sote tutakuwa tushafahamu hapa sasa tuna yale tulioambiwa. Halafu kuna visa vidogo vidogo vimeingizwa katikati, mfano ashabul jannataini, alafu masala ya kisa cha Ibilisi kukataa kumsujudia Nabii Adam alayhi salam vitagusiwa vile vile, na yaliyokuwemo katika sura hii katika yale mafunzo na maelezo mbalimbali ambayo yatakuja kuyaona. Mwenyezi Mungu ameanza katika sura hii kwa kusema alhamdulillah, himdi zote ni zake yeye Mungu. Maana himdi, ukisema himdi kwa maana shukurani, kwa Kiswahili sisi hatuna maneno mawili. Shukurani ni shukru, himdi ni zaidi ya shukurani. Ashukru ni kumshukuru mtu anostahiki kushukuriwa kwa kufanya jambo. Mungu anastahili kushukuriwa hata kwamba wewe hujakufanyia jambo, wewe mshukuru tu Mungu. Yaani sisi ni wajibu tu kumshukuru Mungu, ni yeye tu pekee anayostahili kwa kufanya nini. Ndio maana baadhi ya mufasirina wanaofasiri neno hili, hata mashehe zetu wa zamani wakilifasiri neno alhamdulillah husema Mungu ndiye anastahili kuhimidiwa. Wanalichukua neno lile la alhamdu wanalitia kwenye Kiswahili, au wanasema himdi zote anastahili kupewa Mungu, kumhimidi Mungu. Hajui kusikia lugha hiyo wazee wa zamani wakisema hivyo, kumhimidi, kwa sababu wanahisi kulifasiri kumshukuru Mungu kama inakuja maana shukr, lakini la, himdi maana yake ni kumshukuru Mungu na kumsifu. Tumefahamiana sijui? Kwa hivyo bora na sisi tuende katika hilo. Himdi njema ni za nani? Zinastahikia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na shukurani njema ni zake. Kule tulipoanza surati Isra tulizungumza fadhila za kusema subhanallah kwa ufupi, na leo tuna haki ya kusema kuanza na alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna afdala ibadillahi ta'ala yaum alqiyama, hakika waja bora mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, alhamaduna, ni wale waliokuwa wakimhimidi Mungu kila wakati hapa duniani. Hawa watakuwa ni bora siku ya Kiyama. Jamani, hatutaki tuwe katika hao wale wenye kusema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hawa ni waja bora siku ya Kiyama, kwa hadithi ya Mtume iliyokuwa sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema vile vile kuwasifu hawa watu ambao watakokuwa kazi yao ni kumshukuru Mungu hapa duniani. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu man yud'a ila aljanna, wa mwanzo watakaoitwa kuelekea peponi siku ya Kiyama, alladhina yahmaduna Allaha fi sarrai wadh-dharra, Ni wale wenye kumhimidi Mungu wanapokuwa na faraja na wanapokuwa na dhiki. Wakipata dhiki wanamshukuru Mungu, wakipata faraja wanasema nini? Wanamshukuru Mungu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokelewa kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha anatuambia kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, mtume wetu rehma na amani ziwe juu yake alikuwa idha raa ma yuhibbu, akikuta jambo katika maisha yake, kitu kile kimemfika kinamfurahisha, husema hivi: alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Shukrani njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu ambaye kutokana na neema zake mema ndio yanakuwa yanatimia. Wa idha raa ma yakrahu, na atakapokuja kuliona jambo ambalo yeye nafsi yake inamchukiza, anajisikia uchungu, halipendi, anaona kama dhiki, qala, husema alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ile. Nani aliyokuwa akisema maneno hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana akasema katika riwaya nyingine mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Sahihi Muslim amesema nini? Ajaban li amri lmumin, mumin jambo lake ni la ajabu. Ndio sisi si waumini jamani, sisi. Anasema mumin, mtume anasema mumin mambo yake ni ajabu. Inna amrahu kullahu khair, mumin yeye mambo yake yote yanayomfika katika ulimwengu yote anayageuza yanakuwa ni kheri. Likimfika kheri kwake kheri, ikimfika shari anayegeuza inakuwa nini? Inakuwa kheri. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmumin, na sifa hii haimfiki isipokuwa aliokuwa ni mumin. Yani mumin wa kweli ni yule ambaye lolote litakalomfika kwake inakuwa ni kheri. Akasema in asabathu sarrau shakara, mumin akifikwa na jambo zuri lenye kumfurahisha anamshukuru Mungu, fakana khairan lahu, basi anaandikiwa kheri. Kafikwa na kheri anamshukuru Mungu, anaandikiwa thawabu za kumshukuru Mungu, kheri anaandikiwa. Wa in asabathu dharrau, na lau kama atafikwa na jambo zito si zuri, sabara, anafanya subira, fakana khairan lahu, anafanya subira na anaandikiwa kheri. Maana ukifanya subira si una ujira kufanya subira, na kufanya subira ni katika kheri, bali kufanya subira ni katika kumshukuru Mungu vile vile. Maana alhamdu ni kumshukuru Mungu kwa mdomo, lakini himdi iliyokuwa sahihi kubwa zaidi iliyokuwa kamilifu ni viungo vyako, mwili wako, roho yako, nafsi yako, akili yako, ukavituma vikafanya mambo ambavyo Mungu anaviridhia. Ukaangalia vya halali, ukafikiri ya halali, ukasema yaliyokuwa yanafaa, ukasikiliza yaliyofaa, ukaenda sehemu zenye kufaa, ukafanya matendo yenye kufaa, wewe unahesabika unamshukuru Mungu saa zote. Kwa hivyo kumshukuru Mungu kupo kwa mdomo, kusema alhamdulillah kila wakati, na kumshukuru Mungu kwa vitendo. Ukimwona mfanya biashara anatoa sadaka, basi ujue anamshukuru Mungu kwa vitendo huyo. Hakadha. Ukimwona mtu anamsaidia mtu njiani, kambebea mzigo, hajasema kitu, kambebea mzigo, tayari anamshukuru Mungu. Mungu kampa nguvu, kazitumia zile nguvu kwa namna Mungu alifanya nini, anavyoridhia. Na ndio maana kule tukaambiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika suala la tasbihi na kuleta tahmidi kwamba ni sadaqa. Akasema Mtume, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Kila mmoja wetu akiamka asubuhi, viungo vyetu hivi, viungo vyote hivi, viungo tulivyo navyo vinahitaji kutolewa sadaka. Kila kiungo kimoja, kila kiungo lazima ukitolee sadaka. Ndio shukrani ya Mungu eti umshukuru Mungu kwamba kakupa uhai mzima, afya. Wenzako hawaoni, wenzako hawasikii, wenzako hawatembei, wenzako hawasemi, wenzako hawa. Sasa sadaka yake ni ipi? Akasema Mtume, fa kullu tasbihatin sadaqa. Kila ukisema subhanallah, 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 unahesabika wewe unatoa sadaka.
Wa kullu tahmidatin sadaqa, Mtume anasema na kila ukisema alhamdulillah alhamdulillah unaandikiwa na kutoa sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, ukisema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah unaandikiwa sadaqa, yani umevitolea viungo vyako sadaka kwa siku ile. Wa kullu takbiratin sadaqa, na ukisema Allahu akbar Allahu akbar umetoa sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, ni kuamrisha mema kufanya kutoa sadaqa. Wa nahy anil munkari sadaqa, na kukataza maovu vile vile sadaqa. Wa yujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, na itamtosheleza mtu kuambiwa amejitolea mwili wake sadaka akisali rakaa mbili za duha. Kisali rakaa mbili za duha basi za kawaida tu, bali ukisali zile zinazotakiwa za ukamilifu, mbili za duha za kawaida, unahesabiwa wewe ushajitolea sadaka za mwili wako kwa siku ya leo. Sikwambii tena ukasali rakaa mbili, ukaleta tasbihi, ukaleta tahlili, ukaleta na dhikri, ukatoa na sadaka yenyewe ya mali, ukawasaidia na watu, bila shaka wote kwa ujira wako mkubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kutekeleza haya mazuri na atukubalie amali zetu insha Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, shukrani njema zinamstaikia Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia abdihi kule kwenye Bani Israil. Subhana alladhi asra biabdihi, tukazungumzia siri ya mtume kule kutiwa lakabu ya abdi, na hapa vile vile ameteremshiwa abdi, yote ni abdi, kwamba sifa ya abdi ni sifa tukufu kwetu sisi kunasibishwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Walam yaj'al lahu iwaja, Mwenyezi Mungu hakuifanya Qur'ani kwamba iko songo mbingo, qayiman, iko mstari umenyoka. Ukiona aya hii iko hivi na aya nyingine ukakuta inapingana, akili yako ndio yenye kupingana, sio aya. Hakuna tanaqudh katika Qur'ani, hakuna kupingana katika Qur'ani. Qur'ani imenyooka, bali na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwa ni sahihi, huwezi kukuta maneno ya Mtume yanapingana nini Qur'ani, bali maneno ya Mtume yamekuja kubainisha yaliyomo ndani ya Qur'ani, yamekuja kuweka wazi yale yaliyokuwa yamo ndani ya Qur'ani. Mfano sala zetu, Qur'ani haikuelezea namna gani tusali. Katika maajabu yaliyomo ndani ya Qur'ani, Qur'ani imeelezea namna ya kutawadha. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn, au sio? Viungo vyote vimetajwa vya nini? Vya udhu, eh? Lakini sala imo. Mtajie ndani ya Qur'ani kwamba kuanza takbira, kisha usome alhamdu, kisha rukuu, kisha itidali, kisha imo, kwa hikma itakayo mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huwezi wewe ukasema mimi nataka Qur'ani tu, hadithi sitaki, kama hawa wanaojiita Qur'aniyuna sasa hivi. Ndio fitna iliyokuwa duniani. Katika fitna kubwa iliyokuwa duniani, nikisema duniani huko duniani na hapa kwetu ipo, imeshaanza. Mabarazani yanazungumzwa, kwenye mitandao yanazungumzwa, unawakuta vijana wanashikilia kwamba hadithi za Mtume hazina maana, tunatakiwa tushikamane na Qur'ani tu, Qur'ani ndio kitabu pekee hakina dosari, hadithi maanake ziko dhaifu. Wewe nani unaanza kuhoji masala haya? Yaani miaka 1000 tuliotoka nyuma iliyohifadhiwa hadithi na wanavyoni mawalii wacha Mungu waliokuwa mujtahidina waliozihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakazitengenezea na vitabu na wakaweka shuruhi za vitabu, wakaelezea ahkami zilizomo ndani yake, wale wote hawana maana. Umma wa Kiislamu ambao Mwenyezi Mungu ameunusuru, hauwezi kukaa umma mzima wakaingia katika dalala. La tajtamiu ummati ala dalala, haiwezekani ummati Muhammad ukakusanyika katika jambo lilokuwa ovu. Huu umma uliokuwa miaka 1000 iliyopita nyuma umekubaliana kwamba hadithi za Mtume ndio zenye kukamilisha maana ya Qur'ani iliyokuja. Huwezi ukasema mimi nataka Qur'ani peke yake niache hadithi. Huwezi ukasema mimi nachukua hadithi peke yake niache Qur'ani. Wewe si Muislamu sawa sawa. Aya iliyokuja ya Mwenyezi Mungu ina maana gani? Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alilokupeni mwenye mtume wenu basi lichukueni, na analokatazeni nini liacheni. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ina maana gani? Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hadithi maneno yake akiyatoa mwenyewe kwenye kichwa chake? Hizi ni fikra potovu ambao vijana wetu zama zetu wanalaghaiwa, wanapambiwa fikra hizi.
Kwa hivyo hapa tunatakiwa tufahamu Qur'ani imenyooka. Lau kama utaifahamu Qur'ani vizuri, basi na hadithi za Mtume utazifuata. Ndio maana angalia vitabu vyote vya sheria ya Kiislamu vya zamani na hata vya sasa, utakuta masadiru tashri'i, misingi mikuu, chimbuko kuu la sheria ya Kiislamu, kwanza Qur'ani, kisha hadithi za nini? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan. Wewe umemkubalia Mtume kukufahamisha wewe hii ndo Qur'ani. Kwa nini humkubali Mtume kukufahamisha kwamba haya ni mafunzo vile vile ya Mtume? Kwa hivyo hemu swali wewe bila kumfuata Mtume, tukuone sala yako kwanza, utaelekea wapi na utafanya nini wewe? Si utafanya unyago tu. Sala nzima imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Hija, Mtume akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Halafu leo hati tuziache hadithi za Mtume. Ni jambo lilokuwa zito, tumeingia katika zama hizi. Mwenyezi Mungu awanusuru vijana wetu kuweza kulaghaika. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'ani imekuja kuwapa maonyo wale makafiri wenye kudai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Nakumbuka aliposema wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, si ndio? Tayib, tugusie tu hapa dakika mbili tatu. Hawa ni nani? Mayahudi wamedai kwamba Mungu ana mtoto, ndio waliotangulia Mayahudi eh? Wakadai kwamba Uzair ibn Allah, wakasema Uzairi ni mtoto wa Mungu. Wakaja Manasara nao wakadai Nabii Isa kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, wakasema Isa ni mtoto wa Mungu, ibnullah. Na wote hawa wamekosea. Makuraishi wa Maka nao mushirikina wakadai na wao vile vile, sisi tunawaabudu malaika bora, kwa sababu malaika ni watoto wa Mungu, tena watoto wa kike. Malaika ni watoto wa Mungu wa kike. Wakaja na baya zaidi, wote ni mbaya, kila mmoja anamshinda mwenzake. Mwenyezi Mungu anapinga, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Qur'ani imekuja kuwaonya na kuwakanya waache mara moja wenye kusema kwamba Mungu ana watoto au ana mtoto. La, mattakhadha Allahu min waladin subhana, Mwenyezi Mungu hajajichukulia mtoto, ametakasika jalla jalalu. Wametoka mushrikina, baadhi ya riwaya Mayahudi wamemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe unatuambia tumwabudu nani ewe Muhammad, baada ya kwamba minakasha imekuwa mingi. Mtume akamwambia, ninakuambieni muabudu Allah. Akamwambia, sifu lana, sifhu lana, tupe sifa zake huyu Mungu wako. Makuraishi hao, sifhu lana, tupe sifa za huyo Mungu wako. Amin dhahabin huwa, huyu Mungu wako wa dhahabu? Am min fiddatin, au wa fedha? Amin hadidin huwa, je, huyu Mungu wako wa chuma? Au min khashabin, au ni Mungu wa mbao? Tizama akili zao, kwa sababu washazoea miungu lazima viwe ni vitu, viwe ni jismu, kitu jismu, umbo. Mwenyezi Mungu akamteremshia mtume wake, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema ewe Muhammad, Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, yeye tu ndio anastahili kuabudiwa. Allahu samad, yeye ndio kukusudiwa, yeye ndio kuabudiwa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana mfano wa chingine chochote kinachofanana nacho, jalla jalalu. Kwa hivyo na hapa ndipo tunapoambiwa wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake jalla jalaluhu, ma lahum bihi min ilmin, hawana ilmu hao wanaoyasema ni ya uongo. Mtume wetu alikuwa anaumia kuwaona Makuraishi wa Makka kila siku wanamkatalia kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Alikuwa anaumia ndani ya nafsi yake kuona jamaa zake wanamkatalia, wanampiga vita kwamba yeye si mtume wa kweli. Na kawaida kisaikolojia, Ukifikia wewe una yakini la jambo fulani, ikawa wale watu wako ndani kila unavyowakinaisha wanakukatalia, kisaikolojia unaweza ukajidhuru. Tumefahamiana sio jamani? Nitakupeni mkasa ambao unasemwa kama ni sehemu ya vichekesho na vituko. Habari za Abu Nuwasi sijui za Juha, amepita na mbuzi wake kamshika, watu barazani wakasema ngoja tumchezeshere nani bwana mkubwa leo. Akamwambia wewe mbwa unampeleka wapi wewe? Ha? Akamtazama, ana wazimu nini hawa? Wewe mbuzi huyu. Anambia mbwa. Kenda zake, kenda malishoni, karudi. Siku ya pili katoka na mbuzi wake tena. Yeye anajua ni mbuzi na ni mbuzi. Ukimpiga analia mee, huyo mbuzi huyo. Kapita wale watoto vijana, ah, wewe mbwa wako unampeleka wapi wewe? Akasimama akamtazama uzuri. Usije kuwa mbwa kweli huyu. Hawa wako wengi wananiambia mbwa, mimi naona mbuzi. Akamshikashika, akamgonga gonga, akalia mee, akaona mbuzi huyu. Akaenda zake akasema wapumbavu hao. Siku ya tatu kapita tena, wewe vipi wewe Juha, huyo mbuzi unampeleka wapi wewe? Kila siku tunakwambia nani mbwa huyo, mbwa unampeleka wapi wewe? Alikwenda akamfungua akamwambia nenda zako huko. Pumbavu, kumbe mimi zote nakuchukua na umeweka mashiko, kumbe mtu wenyewe mbwa wewe, si mbuzi. Binadamu wanaokuzunguka wanaweza wakakufanya wewe upate wazimu, uiwache haki kwa sababu tu wanakukatalia ile haki. Na ulimwengu wa leo kama hatuna habari, taarifa zinatolewa kwenye vyombo vya habari vyote ulimwenguni za uongo, inatolewa leo, inatolewa asubuhi, inatolewa baada ya masaa mawili, inatolewa kila wiki nzima, taarifa inaletwa, sote tuiamini habari ile, na akili inasema hasa habari ya uongo, lakini inabidi tuiamini tu, halafu ile ya ukweli ndio tunaikataa. Jamani, si ndio tunavyoishi sasa hivi? Baada ya miaka 20 tutakuja kuambiwa ile ilikuwa ya uongo. Sasa ukijiuliza mwezi mzima habari ilikuwa inatoka hivi ya uongo tunachezwa shere, ndio binadamu. Sasa masala ya kisaikolojia yawezekana akaja akapata madhara mtume akajidhuru. Anaambiwa fala'allaka bakhi'un nafsaka. Hii ni istifhamu ya inkari, usije ukajidhuru ewe Muhammad, ukaja ukadhania kwa kukukataa kwako hawa Makuraishi na hawakutaki wewe, ukadhania uko kwenye batil. Kwamba unatamani leo waslimu na hawaslimu, si kazi yako wewe. Kazi yako kufanya nini? Ni kulingania. Ndio katika aya nyingine akaambiwa fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, usijute sana ewe Muhammad, si kazi yako hiyo. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usijitie dhiki katika nafsi yako. Na haya tunaambiwa sisi, ukiwalingania watu katika kheri, watu wale wakawa wanaipinga kheri ile, wanakupiga vita, na wewe una yakini hasa 100% kwamba wewe uko kwenye haki, wao wako kwenye batil, endelea, usiwatukane, usiwashambulie, usikate tamaa, usijidhuru, endelea kuwalingania katika kheri. Mwenyezi Mungu akatuambia aya ya mwisho hapa, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Hii dunia jamani, Mungu anasema nimejalia kuwa ni pambo, kama nilivyosema kule nyuma. Simba vipi anakuwa pambo? Simba hawi pambo kwa dhahiri yake. Nyoka ukimuona utamkimbia tu. Lakini ajabu ya mwanadamu, hawa wanyama wote zama zetu tunakuja kuona nini maana ya pambo. Zamani kama ilikuwa simba alikuwa akitisha, sasa hivi hatishi tena. Maana hutoka watu duniani wanakwenda kwenye mbuga za wanyama kwenda kumwangalia nani? Ati kwenda kumwangalia simba. Na wanatembea kuanzia alfajiri mpaka usiku, kama hawajamuona simba wanamwambia gaida, si hatushuki kwenye gari mpaka tumuone sharubu. Anamuita masharubu mwenyewe, mpaka tumuone masharubu. Wakionyeshwa simba jike anasema nataka lile dume. Wanatoa na pesa yake. Jamani, si ndo zina tallah? Maana yake ndio hiyo. Nchi hazipati pato kwa ajili ya ama simba na majoka na machatu na mamamba, wanakwenda maalumu kwenye mito kuangalia mamba watu. Hawajatosheka hivyo wanadamu, wameweka na mazuu, Wameweka zoo maalumu za wanyama. Kila nchi ukienda duniani, asilimia kubwa za nchi zilizoendelea kuna mazuu. Haya mazuu maana yake ni mabustani ya wanyama, wamewekewa hifadhi nzuri, mnakwenda kuwaona. Tofauti yake wamezingirwa tu, huwezi kuwapambana nao moja kwa moja, lakini unaona unakwenda kufanya nini? Naulizana jamani, unatoa pesa unakwenda kwenye zoo, unakwenda kufanya nini? Zina. Unakwenda kutia nuru macho, unaenda kumuona simba kakaa vipi, unaenda kumuona chui kakaa vipi. Si ndio wale niliosema si zina wale? Lakini kumbe zina wamekuwa. Mwanadamu kawageuza wote wale wamekuwa zina. Sikwambii tena ulimwengu wa sasa hivi simba akawa ni sehemu ya sarakasi. Ndio kabisa. Tembo, we tembo na sarakasi kiwapi? Dude lile anasimama kwenye kistuli kiduchu cha kukaa mtoto mdogo, alafu hata anakisimamia kile na hakivunjiki. Uzito ule zinatan laha. Na watu wanatia pesa. Majoka mangapi sasa hivi watu wanakuja na machatu wanajizoronge, au sio? Ni mutaa, ni katika starehe za dunia. Kwa hivyo bado Qur'ani ni sahihi, iko pale pale. Mwenyezi Mungu anasema nimejalia vya duniani vyote hivi ni starehe. Yawezekana kuna zama hawajajua kutumia starehe iliyokuwepo ndani. Kuna zama wakajua namna gani kuitumia starehe kwa vitu vile. Hakadha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akatwambia ad-dunya mata'un, dunia nzima hii ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah, lakini starehe nzuri zaidi ni nini? Mwanamke aliyokuwa mwema. Akatwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna dunya hulwa, hakika dunia hii ni tamu, khadira, ni kijani kilichokuwa kinapendeza katika macho yenye kutazama. Ndio maana ukaona mtu mwenye kutengeneza bustani amefaulu, kwa sababu ndio ukitaka sehemu mandhari nzuri weka bustani pale Forodhani pale, kama si yale majani pasinge kuwa raha. Raha ya Forodhani pawe na miti na bustani. Ukiondoa miti na ukijani hakuna raha tena. Pengine na sisi hapa msikitini tunaona raha kukaa kwa sababu zulia rangi kijani tu, hatujui. Kwa sababu imethibiti kwamba rangi kijani ni rangi ambayo inamfanya mtu aone utulivu wa nafsi na kumfuata nini kinacho, yani anavutika nayo. Tofauti na rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni rangi ya adhama, ni rangi ya utawala. Ndio maana rangi nyekundu zinawekwa katika mazingira yake mengine ya kiutawala utawala. Rangi kijani inawekwa sehemu za kuvutia. Hii ni fani maalumu ya mambo ya alwani, fanul alwani, na vitabu vyake na ahkami zake, na inasomewa na fani hii sasa hivi ulimwenguni. German kule na Europe wamefungua mahospitali wanatibu mambo ya ilmu nafsi kwa kutumia rangi. Huwezi kuamini, hapigwi mtu sindano, hapoi kidonge, anatumiwa rangi tu, anaingizwa chumba chenye rangi fulani, anatibiwa kwa rangi ile kwa muda fulani, ashaondokewa na matatizo yake. Rangi na vitabu vimetungwa volume kwa mavolume kuonyesha mambo hayo. Siku yake maalum tukija kupata nafasi huko tutakuja kuelezea kwa undani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dunia hii ni tamu, wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Mungu amekupeni fursa ya kuitawala hii dunia, ya kuiendesha. Fayandhuru kaifa taamaluna, na kuangalieni vizuri mnafanya nini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumalizia hadithi, akasema arba'un min as-saada, mambo manne mtu ukipewa umepewa kheri kubwa hapa duniani, umepewa raha. Lakini kinyume chake, wa arba'un min ash-shaqa, na kuna mambo manne ukipewa umenyimwa raha. Tuyajue manne yaliyokuwa mazuri ya raha na tuyajue manne yaliyokuwa sio ya dunia hizo, si ndo zina. Mtume akasema almar'atu saliha, mambo yaliyokuwa manne ya raha hapa duniani ya kheri, ukipewa mke aliyokuwa mwema. Wa pili, almaskanu alwasi', ukipewa nyumba iliyokuwa kubwa, sio kijumba kiduchu, hata sehemu ya kupita umenunua kabati pa kulipitisha hujui ulipitishe wapi. Nyumba ukapewa nyumba iliyokuwa wasi', wewe umepewa kheri kubwa duniani. Waljaru salih, na ukapata na jirani mwema. Wewe kuwa na bangalo kubwa lakini jirani muovu halina maana jumba lako. Ukapata jirani mwema, umepewa kheri duniani. Wal markabu, na ukapewa kipando alhani kilichokuwa kizuri, yani ukawa na gari nzuri, ukawa na chombo cha kutembelea kizuri. Kwa zama zetu ukawa na Honda nzuri, ukawa na Vespa nzuri. Kwa watu wa zamani ukawa na farasi mzuri, Ukawa na punda mzuri, akhi, ukawa na Vespa mbovu, kila siku unaonekana barabarani wewe unachokoroa spana mkononi, utakuwa na raha kweli jamani? Kwanza huna miadi, ukifika njiani umesimama unaomba jamani msaada. Kila siku wewe Honda yako wewe na gari yako hiyo spana mkononi, huna raha. Lakini ukipewa chombo kilichokuwa kizuri, na ndio maana huko Europe wenzetu huko gari wananunua, akishaanza kuona imekwenda garage mara moja anaiuza. Anasema mambo wakati wa kwenda garage sina mie. Anaiuza, anatafuta nyingine mpya. Ile anayoiuza anapeleka wapi? Ndio tunaletwa sisi kupata sote huko. Sisi tunashukuru, oh, bwana kitu kizuri bwana. Kizuri gani mwenye kishakiacha huko? Kilikuwa kizuri si angekitumia. Lakini ndio hivyo, dunia imekalia hivyo. Kuna wenye kujiweza watachukua kizuri kipya, wasiojiweza watachukua makombo, au sio jamani? Na mambo manne yaliyokuwa si mazuri mwanadamu akipewa katika hayo amenyimwa raha. Aljaru su, akipewa jirani muovu hana raha binadamu. Walmar'atu su, akipewa mke aliyokuwa muovu hana raha. Walmarkabu su, akapewa kipando kilichokuwa kibaya hana raha. Walmaskanu dhayiq, akapewa na nyumba iliyokuwa dhiki, haimtoshi hata mwenyewe, hujui chumba kipi, ukumbi upi, jiko lipi. Wenzetu wanaishi duniani maisha mazito. Niliwahi kuingia nyumba moja ya mtu mmoja India, safari moja miaka ya nyuma. Mtu mzima ana watoto, ni chumba tu kutoka hapa nilipo mpaka hapo, piga chumba cha kawaida. Chumba hicho hicho kuna vitanda hapo, usiulize vimekaa vipi eh? Jiko alio hilo, sehemu ya kula hapo hapo, sehemu ya kukoshea vyombo hiyo hiyo, kila kitu hapo hapo. Na mimi mgeni nimekwenda nimefikia hapo hapo, na wanafamilia na wanapata watoto hao. Choo kipo nje, ambacho choo hicho watashirikiana nyumba zote walizoshiriki, kila kitu kimo ndani. Jamani, huyu kanyimwa nini? Kanyimwa raha. Kitaka raha bwana, una chumba chako, siku hizi tena una choo chako, una ukumbi, au sio? Una mastoo, una majiko, ndio raha ya nyumba. Mwenyezi Mungu atupe raha za duniani na atupe raha za kesho akhira. Afaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah, walhamdulillahi rabbil alamin. Tupateni Yasini inshallah.